Kutoka hapo nakuja kwenye kundi la pili la bidhaa. Okay? Kundi hili ni kundi la kinga ya mwili. Okay? Kinga ya mwili ni kitu kikubwa sana kwa sasa hivi. Kwa mfano sasa hivi tuko katika dunia ambayo kuna changamoto ya corona. Corona ni kitu kikubwa sana. Lakini tuache corona, kuna matatizo mengi ya kinga ya mwili. Matatizo kama vile uvimbe kwenye kizazi. Kuna bidhaa hapa ambayo inatoka katika uvimbe kwenye kizazi inaitwa Pure and Broken. Kuna matatizo kama ya asthma, okay? Matatizo kama ya allergy tofauti tofauti. Matatizo kama ya nyama puani kwa watu wazima na watoto. Hizo bidhaa zote zinatatua. Sasa nataka nizigusie kwa haraka tu, fasta kidogo. Kuna bidhaa yetu inaitwa Pure and Broken. Hii imetengenezwa na mshamba unaitwa Ganoderma lucidum. Huu unaitwa King of Herbs au mfalme wa mitishamba. Bidhaa hii ni bidhaa ambayo inaondoa aina yoyote ya kansa kwa binadamu. Kama binadamu ambaye anapata kansa sasa hivi, au inawezekana mtu yoyote ambaye anatumia tiba ya kansa nyingine, inawezekana anatumia mionzi au anatumia chemotherapy. Huyu mtu huwa anapata side effect kubwa sana za kansa, kama vile kukatika ya nywele, okay, kupata vidonda. Anapotumia hii Pure and Broken anarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini vile vile Pure and Broken ni nzuri sana kwa watu ambao wana uvimbe kwenye kizazi. Vile vile huwa tunairecommend kwa wazee ambao wana kansa ya tezi dume. Hii ni bidhaa nzuri sana inayofaa huyu mtu anakuwa vizuri zaidi. Lakini vile vile tuna bidhaa inaitwa Refined Yunzi. Refined Yunzi ni bidhaa ya kinga ya mwili vile vile. Ni bidhaa ambayo inafaa sana wale watu waliotoka kufanyia upasuaji. Chukua mfano, mtu amefanyia upasuaji leo. Baada ya kufanyia upasuaji, yule mtu ili kurecover haraka na kurudi katika hali yake ya kawaida, anatumia hii Refined Yunzi. Lakini vile vile watu wote wenye vidonda vya tumbo, Refined Yunzi lazima iwepo ndani yake, kwa sababu hii ina uwezo mkubwa wa kumsaidia huyu mtu akapona haraka na kwa spidi. Lakini Refined Yunzi ina uwezo mkubwa sana wa kuondoa seli zozote za katika mwili zilizoota bila utaratibu, inaitwa abnormal cell growth. Okay? Huyu mtu ndio maana hata mtu ambaye ana nyama puani, Yunzi lazima iwepo katika hiyo package yake. Lakini vile vile huwa tuna kahawa aina nne, lakini aina tatu ya kahawa zipo katika kinga ya mwili. Tuna kahawa inaitwa Reishi Coffee. Hii kahawa ni kahawa maalum sana kwa ajili ya kutoa sumu mwilini. Reishi Coffee imetengenezwa na uyoga mwekundu sawa kabisa na Pure and Broken. Sema Pure and Broken, kwenye uyoga mwekundu zimechukuliwa zile spore zake. Okay, lakini hii ni uyoga mwekundu yenyewe. Kwa hiyo hii inasaidia kuondoa sumu mwilini, kwa sababu siku hizi tunakula vyakula vingi sana vya ajabu. Tunakula kuku wa wiki mbili, wiki tatu, tunakula vyakula, lakini vyakula vingi vimewekewa mbolea. Kwa hiyo hii ni bidhaa nzuri sana inamsaidia. Lakini nzuri ni kwamba tofauti na kahawa nyingine ya kawaida, hii ni aina cafe. Kwa hiyo inamsaidia mtu aweze kulala vizuri zaidi. Kwa mtu yote anataka kurelax anapotumia Reishi Coffee anakuwa vizuri zaidi. Lakini vile vile tuna kahawa nyingine inaitwa Ginseng Coffee. Ginseng Coffee hii ni kahawa ya kitofauti kidogo. Hii ni kahawa ambayo inafanya kazi katika matezi ya binadamu. Kwa hiyo hii inafaa watu wengi sana ambao wanapata changamoto kama vile unakuta mwanamke ana uke mkavu, hata inawezekana unakuta mwanamke ana homoni zake zimevurugika, matezi yake hayafanyi vizuri kama inavyotakiwa kufanya kazi. Lakini vile vile hii inasaidia kabisa katika kuondoa uric acid ambayo imezidi katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana matatizo ya gout, akitumia hii inamsaidia vile vile pia. Kwa hiyo lakini pale pale inaongeza kinga yake ya mwili, lakini vile vile inamsaidia aweze kupata usingizi vizuri zaidi. Lakini vile vile tuna bidhaa nyingine hapa, hii kahawa nyingine inaitwa Cordyceps. Hii ni kahawa maalum katika mfumo wa hewa. Maanake watu wote wenye changamoto za mfumo wa hewa, kwa mfano mtu mwenye nyama puani lazima atatumia hii Cordyceps, lazima atatumia na Yunzi, kwa sababu hii itaondoa zile nyama, afu hii inasaidia kurekebisha mfumo wake wa hewa ukae vizuri. Inajulikana jamani kwamba kansa ya kwanza huwa watu wengi ni kansa ya mapafu. Hiyo ndio kansa ya kwanza. Na mapafu ni rahisi kuugua kwa sababu tunavuta vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo hii hapa inasaidia kuweka sawa mfumo wako wa hewa, kama matatizo ya asthma ukitumia Cordyceps inakaa vizuri. Kwa hiyo hizi ndio bidhaa za nini? Za kinga ya mwili. Okay, sasa naenda kwenye kundi jingine la bidhaa.